Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allahumma laula anta mahtadayna wala tasaddaqna wala sallayna fa'anzilan sakinatan alayna wathabbit al-aqdama illa qina. Ahibati fillah, tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatuna budi kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala katika jamii ni'am, katika neema zote anazotupatia. Ndugu zangu, tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab ambao kwamba imeafikiana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Tauba inayotuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na taukidi kwa kuwa ni jambo ambalo kwamba ni zito sana, ni jambo ambalo kwamba halina shaka ndani yake. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika idadi ya miezi, inna iddata shuhuri inda Allahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, 12 shahran fi kitabillah, ni miezi 12 katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake katika qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ameuumba ulimwengu ndiye anayetambua hali yake na hali ya uumbaji wake. Allah ambaye kwamba ameumba mbingu na ardhi ndiye ambaye kwamba anatambua namna gani mbingu na ardhi ameiumba na namna gani mbingu na ardhi imesimama. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anapotuambia idadi kamili ya miezi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni 12, maana yake hili jambo halina shaka ndani yake. Pamoja na kwamba wale ambao kwamba walikuwa wakiishi katika hizo zama walikuwa wengine wamefanya inhiraf, wamepunguza idadi ya miezi, wengine wakafanya miezi 8, wengine wakafanya mpaka 13, wengine wakasongeza songeza pale ilipokuwa wakaiweka sehemu nyingine ili wafanye mambo yao ya haramu na kuhalalisha yale mambo ambayo kwamba ameyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anapotueleza aya hii anabainisha ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kwamba ana ujuzi wa kila kitu. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Hii miezi ni miezi 12 katika kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoandikwa katika Lauhul Mahfudh. Yauma khalaqa samawati wal ardh, tangu ile siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba mbingu na ardhi. Maanake wakati ule Allah subhanahu wa ta'ala anaweka kadari ya kuweka kila kitu katika Lauhul Mahfudh, mbingu na ardhi na kila kitu, basi ndipo ambapo kwamba amewekea kadari ya miezi kwamba ni miezi 12. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atuambia minha arba'atun hurum, katika hii miezi 12 kuna miezi minne ambayo kwamba ni hurum. Maana yake miezi hii minne ni miezi ambayo kwamba mambo ya haramu, maana yake mambo ya kuuana yameharamishwa ndani yake, ni mambo ambayo kwamba matukufu ndio yanafanywa ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anaacha Wasia mkubwa akituambia, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msifanye dhulma katika hii miezi minne ndani yake. Anabainisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kusudio ya arba'atun hurum, kusudio ya miezi hii minne mitukufu ambayo kwamba ameisema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya hii aya. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika khutba yake ya Hajjatul Wadaa anaeleza akiwaambia, ala ayuhan nas, enyi watu, inna zamana qad istadara kahayatihi, hakika zama imegeuka kama ilivyokuwa. Ndugu zangu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hija hii ameyafiki vile ambavyo kwamba amepanga ratiba Allah subhanahu wa ta'ala kulingana na miezi mitukufu na kulingana na uumbaji wake wa miezi 12. Alipofika pale ndipo aliwaeleza kwamba hakika zama zimegeuka kama zilivyokuwa. Manake wale Mayahudi na Waarabu waligeuza geuza miezi mpaka ikawa miezi mitukufu haijulikani, mpaka ikawa miezi mingine ya haijulikani, imechanganywa changanywa. Hapo ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba wake, ala inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, tangu vile ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba mbingu na ardhi. Kisha akasema, wa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Akawaeleza pia hakika idadi ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, idadi ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Lauhul Mahfudh ni miezi 12. Kisha akawaambia wa minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu. Akawaambia thalathatun mutawaliyatun wa wahidun fard, miezi mitatu yenye kufuatana na moja ambayo kwamba iko fardh. Rajabun alladhi baina Sha'ban wa Jumada, akawaambia ni Rajab ambayo kwamba iko baina ya Sha'ban na Jumada. Hii miezi mitatu ambayo kwamba anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mutawaliyat, ni miezi gani? Akasema ni Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram. Hii miezi mitatu imefuatana, ikiwa ambapo kwamba mwezi wa Dhulqa'da ndio mwezi wa kwanza katika mwezi wa pili wa kwanza katika hiyo miezi mitatu yenye kufuatana, kisha kuna Dhulhijja, kisha kuna Muharram ambapo kwamba itakuwa imekamilisha miezi mitukufu. Ambayo ya kwanza ni Rajabu Mudhar. Imeitwa Rajabu Mudhar kwa sababu ni mwezi ambao kwamba wale Mudhar, kabila la Mudhar walikuwa wakitukuza sana, na kabila lingine ambalo kwamba lilikuwa likiitwa kabila la Rabia. Hili kabila lilikuwa likichukua mwezi wa Ramadhan ndio likifanya ni Rajab. Kwa hiyo ndugu zangu, tutambue kwamba kuna miezi ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ni miezi mitukufu, na katika hii miezi mitukufu jambo moja kubwa ambalo kwamba linatakikana tulifanye, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu ndani yake nafsi zenu. Tukiwa katika mwezi wa Rajab, wasia tunaoacha ni wasia wa ule mtu ambaye kwamba amesema Rajabun shahru zar'i wa Sha'banun shahru sakhi wa Ramadhanun shahru hasadi zar'i. Asema mwezi wa Rajab ni mwezi ambao kwamba watu wanalima, kisha mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba watu wanafanya kupalilia katika kile walichokilima, kisha mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba watu watakuwa wanavuna kile walichokipanda. Kwa hiyo ndugu yangu, katika mwezi wa Ramadhani utakapotaka wewe uvune kitu kizuri, utakapokuwa wewe unataka uvune kitu ambacho kwamba kinakuridhisha, basi ni kuanzia mwezi huu wa Rajab ambao kwamba tuko, uanze kupanda mmea wako vizuri, mwezi wa Shaaban upalilie, umwage maji, kisha mwezi wa Ramadhani uvune vizuri. Mpaka hapa nitakoma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wal afwa minkum.